Haleluya. Mwili wako utafanyaje?
Tarara.
Utalalamika. Lakini Paulo anasema japokuwa mtu wa nje anachakaa, lakini mtu wa ndani anafanywa upya siku kwa siku.
Six.
Kwa hiyo kuna wakati utaanza kuomba, unaona kabisa mbona ninachoka, mbona siwezi. Lakini kadri unavyoendelea, mtu wako wa ndani ana gain energy, na energy ya kuomba haitoki mwilini, inatoka rohoni. Praise God.
Amina.
Kwa hiyo kama inatoka rohoni, the more unaomba, mtu wako wa ndani anapata nguvu. The more unafunga na kuomba, mtu wako wa ndani anapata nguvu. Kuna siku utakuwa mwombaji mzuri, utaitwa prayer warrior, japokuwa leo wewe unajiona ni mtu ambaye huwezi kuomba. Na ndio maana wakati mwingi Biblia inasema tubadilishe namna tunavyojiona. Biblia inasema waamsheni mashujaa, yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Praise God.
Amina.
Mwambie rafiki yako wewe ni hodari. Hujajua tu kama Kagideoni kalikuwa kamejifungia pangoni kanasaga ngano, lakini Mungu anaona huyu ni shujaa, anaweza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Midian. Haleluya.
Amen.
Lakini alikuwa hajioni hivyo. Na ndio maana leo Biblia inasema ya kwamba kila mtu inasema yaimarisheni magoti yaliyolegea. Yeye aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Na utakapoanza kujiona una nguvu, utakapoanza kujiona kwamba unaweza, Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Ndio kitu alichokuwa anatufundisha Baba kwa habari ya kubadilika. Unapo change namna unavyojitazama, things will shift kwenye hiyo dimension ambayo unajiona wewe mwenyewe. Haleluya. Na katika ulimwengu wa roho usipokiona kitu huwezi ukamiliki.
Amina.
Tuliona juzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona mpaka pale ambapo unamiliki, mpaka pale unapoona. Mungu alimwambia Ibrahim, tazama kushoto, kulia, kaskazini na kusini, mpaka pale macho yako yanapoishia, hiyo nchi nitakupa. Usipoona, angeona mita 2, taifa la Israeli wangekuwa na nchi mita 2 sasa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangekuwa na kanchi kama aka Kasegerea. Lakini Ibrahimu alikuwa na upeo mkubwa wa kuona, akaona mbali.
Yeah.
Taifa lote lile la Israeli linakaa kwenye nchi ambayo Ibrahimu aliiona kwa macho.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amina.
I can't imagine, kwa sababu mimi nikiangalia hivi macho yangu hayafiki mbali sana. Lakini yule baba aliona nchi nzima. Wakati mwingine macho yetu hayawezi yakaona mpaka upeo wa wilaya moja. Lakini Mungu alimpa Ibrahimu macho akaona. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kama unaona unashindwa, jiambie wewe mwenyewe kwamba ninaweza kuomba.